Giza linanong'ona, milango inafunguka. Come back.
Mwezi wa usiku waita.
Huyu ndo binadamu tulioagizwa na baba. Hakikisha ufanye makosa.
Sawa, safari njema. Habari yako kaka?
Salama, habari?
Na Ndembo?
Naam.
Salama. Samani kaka, nilikuwa na shida na njaa sana. Kama utakuwa una hela unaweza ukanisaidia nikapate kifungua kinywa.
Ah, sawa. Mimi kiukweli siko vizuri sana kifedha, lakini nahisi nina 500 hapa. Hii hapa inaweza kukusaidia.
Nilikuwa nasikia binadamu wana roho mbaya sana, lakini mbona nimeona tofauti? Asante, asante sana kaka.
Haya, usijali.
MTABIRI, MTABIRI, nyota yake inawaka moto. MTABIRI, MTABIRI, giza limemwona mbali.
Hichi ulichokifanya sio kilichotuleta. Huyu binadamu anahitajika kufa. Kumbuka, huruma sio malezi.
Lakini Zai,
hakuna cha lakini.
Yamefuata njia ya siri, kundi la wanawake.
Naam mama.
Naomba kaniangalizie dawa za maumivu. Kichwa kinaniuma sana.
Basi sawa, ngoja nikakuletee ndani. Nisikilize mama, nimeenda kuangalia katika mikoba yako mule ndani mule, dawa hakuna. Lakini usijali mama yangu, ngoja nishuke bondeni pale niende nikakuangalizie dawa dukani. Sawa mama?
Sawa mwanangu.
Sawa, sasa hivi nakuja.
Aisha mdogo wangu, Huu muda ulitakiwa uwe shule wewe. Imekuwaje? Mbona uko hapa? Kuna shida gani?
Kaka, nimerudishwa shule. Nahisi kuna vitu sijamalizia, sijui ni ada.
Inawezekana ikawa ni ada, lakini pole sana mdogo wangu.
Giza linanong'ona, milango inafunguka. Come back.
Tuna muda mfupi sana katika hii dunia. Natamani ulifanikishe hili mapema dada Kamima, ili ukakalie kiti cha umalkia.
Sawa, lakini huyu kijana hana makosa yoyote. Ina maana mimi kukalia kiti cha umalkia ni lazima nitoe maisha ya mtu?
Kiukweli kakako napambana usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha unasoma, na changamoto kama hizi ambazo zinatokea nadhani ni mambo tu kiupande wangu hajakaa vizuri, ila nakuahidi hizi siku mbili tatu nitazungumza na walimu wako, utarudi tena shule. Sawa?
Sawa kaka, Mungu akutangulie katika utafutaji wako kakaangu.
Amina. Basi uende nyumbani, mimi nadhani acha nizurure zurure nimalizie mazingira yangu hapa, alafu tutaonana baadaye.
Sawa.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri, kuna muda na kufuru kwa magumu.
Mtabiri, mtabiri.
Sio maisha yake. Yule kijana ana nyota adimu sana kuipata katika huu ulimwengu. Ukimwacha huwezi kuipata popote, na kama ukiipata itakupa heshima kubwa sana katika rasi yetu hii ya ujini. Fanya kilichotuleta, muda sio rafiki.
Sawa.
Mwezi wa usiku weta,
Jitahidi kunywa uji huu mama yangu, kwa sababu uji ndio unakutia nguvu kwenye mwili huu.
Kwa yoyote. Mtabiri, mtabiri, nyota yake inawaka moto.
Midomo yenyewe ni michungu.
Ndio nataka ujitahidi, maana ukilimaliza kombe nikubandike kombe lingine hapo.
Mwona mbali.
Jitahidi kwa sababu uji unatia nguvu mwilini huo. Najua kabisa mama yangu unapata shida sana katika hali yako ya kuumwa,
Fuata njia ya siri, kundi la wanawake.
lakini matibabu yako yanahitaji pesa ambazo mwanao sasa hivi kwa uwezo sina, na ndio maana nashindwa kuchukua maamuzi yoyote mama yangu.
Mwanangu,
Na
najua nakutesa sana, unateseka sana babangu. Natamani roho yangu itoke ili niende kupumzika na nikuendelea haya mateso mwanangu.
usiseme hivyo mama yangu, sio vizuri maneno unaongea hayo kwa mwanao kama mimi.
Sina amani ya kuishi tena.
Mama yangu, kila mmoja ana haki ya kuishi katika ulimwengu huu. Mimi na imani Mwenyezi Mungu yupo, atakusaidia kukupa kalma, utapona mama yangu.
Sawa mwanangu, lakini nakutesa.
Hapana mama yangu, huwezi kunisumbua, mimi ni wajibu wangu kama mtoto wa kiume. Usijali, endelea kunywa uji.
Hodi. Shikamoo mama.
Marahaba.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia. Hey, hey.
Kiukweli Nandembo, nimefukuzwa shule. Na hili swala kaka hajui. Yeye anajua nimefukuzwa kwa sababu ya ada.
Kuoni nuru yangu napata taa
Unafukuzwa shule kwa kosa gani? Au ndio kama kawaida yako kugombana na wanafunzi wenzako huko shuleni, walimu wako na kufukuza?
Hapana Nandembo. Mimi ni mjamzito. Ndiyo. Na hii mimba ni ya kwako.
yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na, nuru yangu uko.
Aisha, mimba tena? Ina maana hii ni kuwaje tena hapo?
Ni swali gani hilo Nandembo? Kipindi tulivyokuwa tunafanya kwa nategemea nini? Na wakati nilikwambia mimi ni mwanafunzi, hukutaka kunielewa. Nitamwambia nini kakaangu?
Usijali Aisha, inabidi tutafute namna ya kutatua hili tatizo, tusikurupuke kwanza.
Nandembo, unataka kuongea nini?
Inabidi mimba tuitoe.
Tuitoe? Hapana Nandembo, siwezi kutoa mimba.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia. Hey, hey. Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu.
Ah, hapa ndo nyumbani kwetu ninapoishi. Niko mimi na mdogo wangu. Hivyo nimefurahi sana umefika hapa, karibu sana.
Asante, nimefurahi kupafahamu, ila nitakuja siku nyingine. Leo mimi sio mkaaji sana.
Ah, Ni sawa, lakini nadhani ningekupata maji ya kunywa. Ila angalau tuachie baraka.
Wala usijali, kukanyaga hapa ni baraka pia tosha. Ila kwa sababu nimeshapajua, nitakuwa nakuja mara kwa mara mpaka utanichoka.
Ondoka hata bila kunywa maji. Basi sawa, mimi nadhani ufike salama.
Haya, na nyie mbaki salama pia. Kwa heri.
Haya.
Wewe ni nani? Na kwa nini unapita katika njia zangu?
Mimi ni upepo. Popote pale ulipo na mimi nipo. Acha mara moja hicho unachotaka kukifanya. Nitakuua.
Nyota yake inawaka moto. Mtabiri, mtabiri, giza limemwona mbali. Kundi la wanaume majini yameamka porini, yamemfuata njia ya